Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma ba'd yakum himidi Allah tabaraka wa ta'ala lakum takia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuha ikhwatul mu'minun ibadallah. Tunaendelea darasa yetu katika kitabu cha Sharhu Usul Thalatha, na leo tunaangalia dalilu salati wazakati wa tafsiru tauhid, yani dalili ya sala kwamba ni ibada na katika rukuni, katika arkanu Islam na rukuni kubwa baada ya shahadataini, wa zakata na pia zakatu hii inakuja baada ya sala, wa pia na tutaiona tafsiri ya tauhid, tafsiri ya tauhid nayo ni kauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, wama umiru, na hawakuamrishwa hawa waja hawa, illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa wao wamwabudie Allah, mukhlisina lahu, hali ya kumtakasia yeye Allah dina dini, yani waina ikhlasi kwa katika dini yao, wanamwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Tena wawe hunafaa, yani wawe hunafaa, yani wenye kumili kabisa katika tauhidi na kuacha mambo yote yasiyo kwa tauhidi, yanakwenda dhidi tauhidi, wayaache shirki na mengineyo. Wayuqimu sala, na vile vile wameamrishwa wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyim, na hiyo ndio dini iliyosimama sawa sawa kabisa. Yani kuyafanya haya ndiyo dini ambayo imesimama sawa sawa kabisa. Surati Al-Bayyina aya ya 5. Anasema wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini ambayo kwa sawa sawa kabisa. Surati Al-Bayyina aya ya 5 kama tulivyosema. Katika sharh anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema qawluhu wa dalilu salati wa zakati, ay yani aliposema kauli yake wa dalilu salati wa zakati, dalili ya zaka, swala na zaka, yani anakusudia dalilu ala anna salata wa zakata, dalili ya kwamba hii sala pamoja na zaka mina dini, ni katika mambo ya dini haya. Nao ni kauluhu ta'ala, wama umiru, na hawakuamrishwa hao, illa liyabudullaha, isipokuwa muabudu Allah, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye Allah tabaraka taala hii dini, wafanya hivyo kwa ikhlasi, tena hunafaa, hali ya kuacha mila zote, kuacha shirki, kurukumili katika mila ya tauhidi tu. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Anasema wa hadhihi alayatu amma, na hii aya ni amma, yani imeenea ibada zote, yani shamilatun li jamii anwa'i alibada, imekusanya namna zote za ibada. Fala budda an yakuna al-insanu fiha mukhlisan, yani ibada zote hapana budi kwa binadamu awe katika ibada hiyo anayoifanya hiyo awe mukhlisan, awe mwenye kumtakasia Allah nia yake, asimshirikishe Allah na chochote kile, lazima awe hivyo mukhlisan lillahi azza wa jalla, awe mwenye kumtakasia Allah azza wa jalla, tena hanifan mutabi'a li shari'atihi, tena mwenye kuacha kabisa mambo ya shirki na mila zingine za kipotofu, kwenda katika tauhidi moja kwa moja, tena mutbi'an li shari'atihi, hali ya kufuata sheria zake Allah tabaraka wa taala. Lazima awe hivyo, kwa sababu hiyo ma umiru illa liyabudu mukhlisina lahu dina, hii ni shamilun li jamii anwa'i ibada, imekusanya namna zote za ibada, lazima uwe mukhlis katika hizo ibada. Kauluhu, kauli yake anasema wayuqimu salata wa yutu zaka, hadha min babi atfi khasin, ni katika mlango wa kuatifia lakini khas. Wa hadha alamu, na hii vile vile ni amun, lianna iqamatu salata wa itau zakata min alibada, kwani kusimamisha sala na kutoa zaka ni katika ibada. Walakinahu azza wa jalla nassa alayhima, lakini Allah tabaraka taala ameletea maelezo juu ya hii sala na zaka, lima lahuma min alahmiya, kwa yale ambaye aliyomo katika ibada mbili hiyo, sala na zaka, mambo ya muhimu zaidi, yani zina umuhimu mkubwa. Ndio maana Allah akaziwekea nasi, kwa sababu zote ni katika jamii ya ibada.
Anasema hii zina umuhimu wake, ahamiyatu. Fasalatu, basi sala hii ibadatul badan, ni ibada ya kiwiliwili. Wa zakatun, na zaka ibadatul mali, ni ibada ya mali. Wahuma qarinatani min alkitabi min fi kitabillahi ta'ala, na hizi ibada mbili hizi, sala pamoja na zaka, zimeambatana katika kitabu cha Allah, katika Qur'ani. Allah akisema aqimu salata wa atu zaka, kaambatanisha kusomesha sala pamoja na kutoa zaka. Je, kauluhu, kauli yake aliposema dhalika ai ibadatullahi mukhlisina lahu din, yani hiyo maana yake hizo ibada za Allah hali ya kumtakasia yeye Allah ibada zile dini yake, hunafaan, hali ya kuacha ibada zote nyingine, yani mila zote za ushirikina na potofu zote kwenda katika mila ya tauhidi. Wa iqamati salata, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Ndio alikusudia dhalika, maana yake hayo yote hayo ukiyafanya hayo. Kauluhu, na kauli yake aliposema dinul qayyima, ay ad-dinu al-millatu al-qayyima, kwamba ndio dini ambayo mila iliyosimama sawa sawa, allati la i'jajun fiha, haina kupindapinda ndani yake. Liannaha dinullahi, kwani hii ndio dini ya Allah azza wa jalla. Wa dinullahi mustaqimun, na dini ya Allah siku zote imenyooka, iko sawa sawa kabisa. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah ta'ala, wa anna hadha, na hakika hii, sirati, ndiyo njia yangu, mustaqiman, iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia njia vingine hivi, fatafarraqa bikum, hivi vitakufarikisheni nyinyi, an sabilihi, mkaiacha njia yake, mtaiacha njia yake Allah tabaraka taala. Mkifuata vinjia vingine hivi vya demokrasia na njia nyingine nyingine hivi vya hizbiyati hivi, vitakufarikisheni na njia ya Allah, nyinyi mtatoka katika njia ya Allah. Surat Al-An'am hiyo aya 153. Anasema hadhihi al-ayatul karima, na hii aya tukufu hii, kama tadhammanat dhikru al-ibadati was-salat, kama ilivyo kusanya ndani yake kutaja ibada na sala wa zaka, faqad tadhammanat haqiqatan tauhid, vile vile imekusanya uhakika wa tauhidi, wa annahu al-ikhlasu, nayo ni ikhlasu lillahi azza wa jalla, yani kumfanyia ikhlasi Allah azza wa jalla, min ghairi mailin ila shirki, pasipo kumili upande wote wa shirki. Faman lam yukhlis lillahi, basi yoyote yule atakayekuwa hakumtakasia Allah tabaraka wa taala, lam yakun muwahidan, basi mtu huyu hatakuwa yeye mwenye kumpwekesha Allah, hatakuwa hivyo. Waman ja'ala ibadatahu lighairi llahi, na yoyote yule atakayejalia ibada yake kwa asiyekuwa Allah, akawa anamkusudia kitu kingine au mtu mwingine au kiumbe kingine chochote kile, lam yakun muwahidan, basi naye vile vile hatakuwa mwenye kumpwekesha Allah yoyote atakaye katika hali hizo. Kwa hiyo anatakiwa mtu amwabudu Allah tabaraka taala kwa ikhlasi, kwa kumtakasia yeye Allah tabaraka taala ibada ile, yani kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote, na pia kumili katika tauhidi na kuacha mambo ya shirki kabisa, wala ibada yako isimili katika masuala ya shirki. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa hii leo biidhnillah tabaraka taala. Tutakuja kuangalia katika darsa itakayofuata anaposema dalilu siyamu. Insha Allah taala hii itakuwa darsa nyingine ambayo itakuja kwa wakati mwingine, siku nyingine insha Allah taala. Al-yawm naktafi bihadha. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.